Kenya. Lakini leo tuko na naweza msema ni rafiki yangu anajulikana kama David Opati. Alikuwa mchezaji wangu zamani kule Tusker, lakini akaelekea kule Uingereza, na sitaki kuongea mengi, atakuwa akitupatia historia yake kwa sababu ni mtu ambaye ana mambo ambayo inaweza saidia aswa vijana hapa nchini. Kwa hivyo David, karibu sana.
Asante sana kwa.
Mambo iko vipi bro?
Poa.
Ehe. Unaendeleaje?
Niko fiti kabisa.
Sasa wale hawajui David Opati, David Opati ni nani?
David Opati Etale ni mtu alizaliwa Urush, Huruma.
Ehe.
Budangu alikuwa anafanya job posta.
Ehe.
Akapata kacheo kidogo, tukaenda Maringo Estate.
Okay, yani kutoka Huruma to Maringo ilikuwa ni promotion.
Ilikuwa ni promotion mbaya.
Ehe.
Alafu nikiwa hapo Maringo basi nilikuwa nikaenda chuo Dr. Kraft.
Mhm.
Dr. Kraft nayo si unajua tu ni chuo ya watu wachezaji.
Yes.
Nilikuwa na watu kama kina Kadhiari, kina Otesho walikuwa juu yetu, nilikuwa naona wakicheza ball.
Mhm.
So hapo hivyo ndo nilianza kucheza career yangu ya ball pia.
Mhm.
Na life ikaendelea kutoka hapo.
Mhm. Alafu baada ya hapo Dr. Kraft.
Baada ya Dr. Kraft nikatoka nikaenda chuo fulani hapo Parklands, Buda alipewa promotion. Hapa tu nyuma yenu kwanza hapa tu.
Hapa Parklands High School.
Hapa Parklands High School hapa nikaenda Visa Oshwal.
Mhm.
Kutoka hapo nikaendelea kucheza ball nikaenda Tala High. Alafu ndo kutoka hapo sasa ndo journey yangu ya ball ikaanza poa.
Okay, kwa hivyo ulianza kucheza lini? Ulianza club gani ambao baada ya shule uliingia club gani?
Nilianza Waterworks hapa Kabete.
Okay.
Hii timu ya jeshi.
Hiyo timu ya jeshi hapa hivi. Okay. Baada ya Waterworks?
Baada ya Waterworks nikaenda Kangemi United.
Okay. Na umepiga safari Kangemi United then?
Kangemi United ndo sasa nikasainiwa na KCB.
Okay. Na KCB pale ndio mimi nikakuangazia. Nikakunasa nikakuleta Tusker.
Hapo ndo ukanichukua ukanipeleka Tusker.
Baada ya Tusker what happened?
Baada ya Tusker, vile nilitoka Tusker nikapata opportunity kujoin the British Army.
Mhm.
Na vile nilipata hiyo opportunity niliona hiyo ni opportunity siwezi turn down. Kwenda huko nikapitia through medicals, nikakuwa successful, nikatoboa.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ilikuwa ni 2007.
Okay. Halafu
Alafu kutoka hapo ndo nikaanza training, kumaliza training kama soldier, British Army kama soldier.
kama soja sasa, British Army. Sasa hili swala unajua vijana wengi pia wanataka kujua uliwezaje kuenda mpaka British ukakuwa British Army na wewe ni Mkenya?
Kitu ili happen kwanza by the way ni nikiwa Tusker vile tulikuwa na wewe, nilikuwa saa zingine napiga maskodi na ma3 za 23 sasa to train kusakanya.
Mhm. Really? Ulikuwa makanga na bado ulikuwa dere wa mat na bado wewe ni mchezaji.
Dere. Nilikuwa dere wa mat. Nachukua maskodi na bado mimi ni mchezaji.
Hustle ni hustle kweli.
Ni noma.
Hii sasa ndio hustler kweli.
Noma.
Alafu sasa ilikuwaje ukaingia British Army?
Sasa kulikuwa na chali fulani nikipeleka ma3 akakuja tu, anaitwa George.
Mhm.
Akaniambia unajua ni aje? Unajua kuna watu wana apply British Army online. Unaweza jaribu.
Mm.
Nikamshow twende nijaribu. Nikapatia na skodi hapo haraka haraka, nikaingia kwa mtandao, nika apply.
Mtandao. Mhm.
Within 1 week nikapata kila kitu iko ready.
Mhm.
Sasa jo, mara ya kwanza nilikuwa nimeogopa, nikaona hii ni reality kweli. Juu ndo ilikuwa sasa mara yangu ya kwanza yani naona naenda majuu.
Mhm.
Ndo sasa hapo ndo life yangu ikaanza.
Okay. Ukaingia British Army.
Nikaingia British Army
Training ikakuwa ya how long?
miezi 6.
6 months.
Kwanza siku ya snow winter mbaya.
Ilikuwaje hiyo?
Sare tu.
Eh?
Ai, sare.
Then ikakuwaje sasa?
Sasa kutoka hapo posting yangu ya kwanza ilikuwa Iraq.
Iraq. Uh-huh.
Nikatoka Iraq tukarudi. Alafu post yangu ya pili ilikuwa Afghanistan sasa.
Sasa kwa army kazi yako ilikuwa nini? Wewe ni soja tu, ni frontline?
Mimi nilikuwa tu soldier, frontline soldier.
Do kumaanisha frontline inamaanisha nini? Nyinyi ndio mnaenda mbele.
Si ndo tuko mbele.
Kama risasi na kuchapa ni nyinyi ndio mnachapa kwanza.
Nyinyi ndo mnapatana nayo kwanza.
Alafu
Sasa kutoka hapo nikarudi 2009, 2010 tukarudishwa tena Afghan.
Afghanistan. Da! Hey, hey. Afghanistan. Hii muskia hii naangalia kwa TV. Hey. Alafu
Sasa tukiwa huko miezi 4, nakumbuka kila kitu ilikuwa haikuwa poa.
Mhm.
Ule mtu alinicoach, ule mtu alinitrain kujoin British Army, section commander wangu, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kudedi.
Mm. What?
Alikanyaga bomu ikamkata miguu zote hapo hapo, ikabidi yani amededi tu hapo hapo. Hiyo kitu ilinitoa moral mbaya. Juu alikuwa ni kama father figure kwangu.
Mhm.
Sasa hapo ndo reality inakuonyesha yenyewe mzee uko mahali noma.
Do. Kisha
Sasa nikiwa huko hiyo time unasikia tu news mabeste zako wamededi nini. Juu battalion ni kubwa. Sasa tumepelekwa places tofauti tofauti.
hiyo Afghanistan ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ilikuwa sasa ni 2009 sasa.
Do.
Sasa siku ingine tu asubuhi asubuhi, sasa unajua sisi tulikuwa na kachurch.
Yes.
Tulianza kachurch, walami wawili, mimi, mgana mmoja na mfiji. Sasa ako kachurch joka alikuwa ka tent tu hapo, ndo tulikuwa tunabeba Biblia zetu, tunaenda hapo tunaambia tu God yenyewe, God tunajua yenyewe tunasakanya, lakini hey, ni kunoma, tumeacha watu mtaani, jo tusaidie, jo turudi mtaani safe.
Ni kunoma. Do. Kisha
Sasa vile siku moja tulikuwa tunaenda patrol, after tushaenda mapatrol mingi, hizo patrol zote tulikuwa tunaenda zilikuwa ni moto. Ilikuwa ni moto.
Afghanistan.
Ne, ilikuwa ni moto. Ilikuwa ni moto mbaya. Sasa siku ingine tu nimamka. Hiyo usiku tulikuwa na briefing, tukaambiwa oh tunaenda patrol kesho yake. Sasa mimi kwenda jo kwa bed ile tu design, yani nimetulia, yani sijisikii mimi mwenyewe, yani najua yani kesho yake
Una feel.
nasikia tu yani itakuwa tu ni noma. Sikuweza kudozi, nikachukua Bible nikakaa kwa bed. Unajua huko hivyo unalala na njumu, unalala na trao na t-shirt.
Uko ready.
Alafu bunde yako tu iko kando ya bed. Uko ready. Sasa ile nikaamka nikapray, 6 ikafika time yetu ya kuishia. Best yangu Mlami akaniambia, "Hey Dave, ushaifikiria, uliwaifikiria yani ukicheza ball KCB na Tusker siku moja utakuwa kwa hii position?" Nikamwambia yenyewe sikuwaifikiria. Kumbe Mlami ni mtu amekuwa na experience, aliona na panic.
Hiyo siku.
Hiyo siku aliona na panic. Juu area tulikuwa tunaenda ilikuwa ni area moto mbaya. Sasa ndo tukatoka tukaenda patrol. Usiku yote ilikuwa imenyamaza, asubuhi yote ilikuwa imenyamaza mbaya. Sasa ikafika kitu kama 6:30 jioni. 6:30 jioni sasa ile tu tumerelax, unajua sasa hiyo amfikiri kitu yote itafanyika, mnaona leo tumeangukia, leo tutaenda patrol, hakuna kitu yote tumedo.
Tumekuwa na good day.
Dakika 5 juu hivi kidogo tumesurroundiwa.
What?
Tumesurroundiwa na mataliban mbaya.
What?
Sasa vile tulikuwa tumesurroundiwa na mataliban, hiyo design ya kusurroundiwa ikakuwa ni noma. Sasa ikakuwa ni ile heavy fire, yani inatoka side zote, hujui inatokea wapi, juu huwezi waona
Marisasi tu.
mbaya. Sio ni kama tu mimi yani naweza sema yani siwezi kuja kwa hao yako nikuje kupigana na wewe.
Ni kweli.
Juu wewe unajua mali kila kitu.
Ujui kona zao yangu.
Sijui kona za hao yako. Na hiyo ndo design sasa tulikuwa tunafanya huko.
Do. Hey. Wacha nipige breki. Manake sasa ni kwa Afghanistan. Do.
Jumamosi hii kitupe cha English Premier League kinaingia raundi ya nne.
Ni Mkenya lakini sasa hivi nafikiri, by the way David, are you Kenyan or are you British?
Kusema ukweli, so unajua si wote tunasakanya.
Ni kweli.
Na ukipata opportunity ya kusakanya inabidi saa zingine decisions zingine kwa life inakuwa ni unajiangalia utakuwa wapi kwa life.
Yes. Kweli, it's true.
Kusema ukweli mimi ni Mkenya na mimi ni British, juu niko na dual citizenship.
Dual citizenship. Kama sasa vile umekuja hapa Kenya umeingia na passport gani?
Nimeingia na passport ya Kenya.
Ah, okay. Na ukiishia pia utaishia na ya Kenya.
Nikiishia naishia na ya Brito.
Ya Brito inakuwaje sasa?
Sasa inakuwa ukifika pale ndo nisikanje. So unajua tu hizo vitu.
Anyway, tumekuwa kwa interview, ulikuwa Afghanistan hiyo asubuhi, mshakuwa na good day, nini tena ilifanyika?
Sasa vile sasa vile ilifika kitu kama 6:30, sasa ile tunajua kila kitu iko poa, leo tutarudi, God ametubless, leo tutarudi poa bila kufanya kitu yote. Tukasurroundiwa.
Na Mataliban.
Tukasurroundiwa na mataliban. Sasa vile tulisurroundiwa ilikuwa yani wakifire unapata yani rounds zinaanguka, mabullet zinaanguka karibu na wewe. Unaona tu hiyo splash ya vumbi, lakini hujui mali zinatoka. Juu sasa mali tulikuwa au walikuwa wanaweza tuona poa, lakini si hatuwezi waona poa.
Do.
Sasa ilikuwa ni firefight almost 2 hours.
Muna exchange 2 hours na ni karibu 6 jioni jioni.
Tuna exchange tu 2 hours. Jioni.
Kuna giza ama kuna?
Si unajua huko hivyo vile kuna jua mbaya.
Yes.
So huko hivyo giza yao inaingia kitu kama saa 2 usiku.
Yes.
Saa wanaweza tuona poa mbaya. Si tuna struggle vile tutawaona.
Ndo sasa hapo hivyo wewe uko na binoculars, lazima tena ushike mchuma yako utafute kuona mali wako nini.
Do.
Ilikuwa ni moto.
Eh?
Ilikuwa ni moto mbaya.
Na Afghanistan mlikuwa mmeenda kufanya nini?
Kusema tu ukweli, unajua hii ndo kitu saa zingine mi hujaribu kuelewa na mpaka wa leo sijaipata jibu. Unaona kila mahali mali mimi nimeishia, nishaiuliza mdosi wangu tunafanya nini huku, sijawahi jibiwa.
Mnaenda tu ni mission.
Unajua sasa ni kama unajua ukiwa army huwezi jibishana na mdosi wako.
Ni yes sir.
Ni yes sir.
Mhm.
Akikwambia enda pale inabidi unaenda, uulize maswali.
Yes sir.
Unaona?
Kwa hivyo hujui ulikuwa unafanya nini Afghanistan?
Mimi hata ukaniuliza siwezi kuambia.
Ehe, ikawaje sasa?
Juu sasa vile tulikuwa hapo ikabidi imefika mahali ikakuwa tumeita Americans watusaidie.
Mhm.
Wakakamna ndege.
Mhm.
Sasa hiyo ndege hao waliweza kuona poa. So ndo waka deal nao, wakatupatia chance sasa yetu si tutoke.
Kuepa.
Sasa ile design mdosi wangu ananiambia tuwepe, tukaanza kutoka kitu kama 100 meters hivi. Nikasikia tu blast, nikasikia blast, yani blast kubwa sana. Nikajipata naona white.
Mhm.
Kabla nishikanishe sikumbuki hata nilikuwa wapi. Mimi nilijipata tu niko Hosi UK.
Serious. Ulikosa fahamu.
Kabisa hata siwezi kumbuka kitu yote.
Hujui nini ilifanyika. Wewe ulisikia tu blast na that's it.
Mi kitu mimi nakumbuka ni mabeste zangu hata wakikamkuniona walikuwa wananiambia, mzee uko na bahati ulisurvive. Juu vile walirudi hapo kuona hiyo blast ile damage ilifanya.
Mm.
Kama ile dinga nilikuwa nayo, taya ilipatikana almost 250 meters away.
Tire.
Taya mali nilikuwa nimekaa.
What?
Na naongea juu ya taya mbili za side ya right.
Ilikuwa dinga aina gani?
Ilikuwa ni dinga inaitwa Jackal Armored Vehicle.
Mm.
So hizi dinga wanazimeki, yani hii dinga yani ukikanyaga bomb inaweza contain hiyo blast. Na kusema tu kweli ilinisaidia. Juu kama si hiyo dinga mimi I think ningededi hapo hapo.
Uh-huh. Ukajipata sausi.
Nikajipata OC Brito.
Uh-huh.
Sasa vile nilijipata OC Brito mimi kuamka, nikachanganyikiwa kwanza, nikadhani bado niko kwa war zone. Nikaanza kufight na manasa hapo.
Serious.
Nikaanza kufight nao, nikawaambia, nichukulieni bunde yangu, mbona mnaniacha hivi hivi? Juu siwezi fight bila kama sina bunde. Ndo manasa wakakuja wakanishikilia wakaniambia unajua ni aje uko OC. Lakini sasa hiyo nilikuwa najaribu kumove, nasikia mgongo yangu noma juu nilivunjika 8 vertebrae kwa lower lumbar spine.
8.
Vertebrae kwa lower lumbar spine.
Uh-huh.
Nikajipata niko na shrapnel ziliingia kwa mgongo. Nikajipata side yangu ya left sikuwa najisikia. Yani side yangu ya mguu yangu, ile mguu yangu ile nilikuwa nacheza nayo ball.
Ile left yako ulikuwa unapiga nayo cross, unapiga nayo mabao.
Ile nilikuwa nalita macross napiga nao mabao, sikuwa naisikia kabisa. Sasa ndo treatment nikakaa rehab almost 2 years.
Mhm.
Nikarudi, lakini mwili yangu haikuwa the same, haikuwa the same anymore.
The same. Mhm.
Sasa ndo kuendelea, ikafika mahali nasikia mguu yangu side yangu ya left sisikii kabisa, hata ukinigonga na nini sisikii kabisa.
Imekufa ganzi kabisa.
Kabisa. Nikapigwa masurgery. Si unajua tu walami.
12
Walami wanakuwaga jo ni watu haezi jaribu ku make decision kama hajajaribu kitu yoyote. Nilipata surgery kama 12 kwa mguu.
surgeries. Mhm.
Ikafika mahali doki mmoja akakuja akaniambia, nyewe tu tukuambie tu kweli, hii mguu huwezi toboa nayo, itabidi tu tumeitoa
Mm. Mhm. Mguu.
mguu manze, ile left yangu.
Ile left yako ile. Do. Wa, okay. Na ndio sasa hiyo ambayo uko.
Sasa hapo sasa ndo mali tulifikia, ikabidi tu nimekubali. Ilinichukua muda jo ku accept, kukubali hiyo situation ilikuwa ni noma sana juu nilikuwa najaribu kupiga hesabu, naona nilizaliwa na mguu mbili, sasa ndakuwa na mguu moja, watu watanichukuliaje, life yangu itakuwaje, umeona? So ndo ikabidi tu sasa nilianza rehab, na ukumbuke saa hiyo nilikuwa madokio waliniambia niko na kitu inaitwa war post traumatic stress disorder.
Mm.
Hiyo ni kitu ambayo yani design unaota ni kama uko war zone. Na nilijaribu kujimada mara mbili.
Serious suicide.
Nilijaribu suicide mara mbili.
Why?
Nilijaribu suicide mara mbili kwa sababu nilikuwa naona sina purpose kwa life.
Mhm.
Juu nilikuwa naona life yangu imechange. Nilikuwa naenda through vitu mob, naona naeka familia yangu kwa pressure. Na ukumbuke saa hiyo nilikuwa bado na mtoi mdogo dem, dota wangu anaitwa Ashley.
Mm. Mhm.
So nikaona enyewe badala ya kupotezea watu wakati, wacha tu nijitoe kwa hii life.
Do.
Unaona?
What do you do now?
Saa hii nafanya motivation speaking.
Na hiyo kitu ilinifanya nikafanya motivation speaking ni daughter wangu. Daughter wangu vile alinipata hii situation, akanipata sina mguu. Aliingia tu kwa room yangu siku moja akaniambia, unajuaje ni aje father? Mimi yenyewe nakupenda vile uko. Imaanishi kama uko na miguu mbili ama uko na mguu mmoja. Na huyu ni dem yuko miaka 7 hiyo time. Nikaona yenyewe kama daughter wangu anaweza niona hivyo na nione kuna tofauti yoyote kwa life, kwa nini nianze basi? Lazima pia nione huyu mtoi wangu ana grow. Lazima pia nikuwe kwa part ya life yake kama vile budangu na madhangu walikuwa. Sasa ndo hapo life yangu ikachange, nikaanza motivation speaking. Nikaanza kwenda kwa maklabu huko na bonga na watoi, naonyesha vile life inakuwa, hata kama unapitia kitu yote hard kwa hii life, ku accept hiyo situation ndo kitu muhimu.
Kweli. Haya, nafungua line zangu za simu. Namba yangu ya simu ni 020 44 45 975 kama una maswali ya kumuuliza.